Habari ya kufunguliwa vifungo vilivyosababishwa na adui, habari ya kufunguliwa vifungo vilivyosababishwa na adui. Na neno letu kuu ni kutoka Yohana Mtakatifu mlango ule wa 11 mstari ule wa 14. Neno letu kuu ni kutoka Yohana Mtakatifu mlango ule wa 11 mstari ule wa 14 ambao unasema, akatoka nje yule aliyekufa amefungwa shanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni, mwache aende zake. Hilo ndio neno letu kuu ambalo linatuonyesha wazi kabisa Roho wa Mungu yuko pamoja na sisi ili kuweza kufungua au kuruhusu watu wake kufunguliwa. Haleluya. Tunapozungumza habari ya kufunguliwa kutoka vifungo vya kipepo au vifungo vya adui au vifungo vya kishetani, tunapozungumza habari ya kufunguliwa, ni maana tunamaanisha nini? Wapendwa katika Bwana, tunapozungumza habari ya kufunguliwa kutoka vifungo vya kipepo ni kukombolewa kutoka jela ya kuzimu, kukombolewa kutoka mateso na mauti ambayo adui anakusudia watu wa Mungu wayapate. Kwa hiyo tunaongea habari ya kufunguliwa, tunaongea habari ya kuwekwa huru kutoka mitego ya adui, kuwekwa huru kutoka vifungo vya kipepo ambapo ametengeneza magereza ya kuwatesa watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote tunapozungumza habari ya mfungwa, mfungwa yoyote duniani ambaye tunamtamka kama mfungwa ni mtu ambaye amewekwa mahali ambapo hana uhuru, ni mtu ambaye amefungiwa kwenye chumba ambacho ni cha mateso. Hana uhuru wa kufanya kazi zake, hana uhuru wa kuongea, hana uhuru wa kufanya maamuzi, hawezi kufanya movement kwenda kwenye shughuli yoyote, bali amefungwa katika eneo moja akipokea adhabu kutokana na kifungo alichofungwa nacho. Tunapozungumza habari ya kifungo katika ulimwengu wa roho, tunapozungumza habari ya kifungo katika ulimwengu wa roho, tunafungua ili watumikishwa, ili wateseke, ili wasiweze kufanya movement, yani kupiga hatua yoyote kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kiimani, wasifanikiwe. Kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kimaisha, wasifanikiwe. Kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kiroho, wasifanikiwe. Kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kimwili, wasifanikiwe. Watu hao wamefungwa kwenye magereza ya kiroho. Haleluya. Na Biblia inatuweka wazi kabisa katika kile kitabu cha Isaya, Isaya mlango ule wa 42, Isaya 42:22, Isaya 42:22. Neno la Mungu linasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa, watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ninapozungumza habari ya kuwekwa huru kutoka mitego na vifungo vya kipepo, unaonyeshwa ni kwa jinsi gani katika ulimwengu wa roho nao wanapambana kuwaweka watu katika magereza ya mateso, kama vile kwenye ulimwengu wa mwili watu wanavyowekwa magerezani. Anasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa. Watu walioibiwa ni watu wa namna gani? Watu wameibiwa nyota zao. Kwa maneno mengine, vipawa ambavyo Mungu alikusudia uwe navyo, vipawa ambavyo Mungu alikusudia watoto wako wawe navyo. Pengine alikusudiwa atakuwa ni daktari mkubwa ambaye atakuja kuhudumia watu katika mataifa, lakini shetani amemkamata, ameiba hicho kipawa, ameingia hapo, umekamatwa ufahamu. Unasema kwenye ukoo wetu watu hawafikagi chuo kikuu, kwenye ukoo wetu hakuna mwenye masters, kwenye ukoo wetu hakuna msomi. Kwa hiyo usitegemee kusoma, nenda katafute, nenda Barua, maana huku kwetu hatusomagi, ujue umekamatwa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema watu hawa wameibiwa. Mtoto wako anaibiwa elimu yake, wewe unaibiwa vipawa vyako, vinafichwa, vinafichwa katika nafsi ya adui. Nafsi yako inakamatwa, inafungwa, inafichwa. Kwa hiyo akili yako na fahamu yako inawaza, kwenye ukoo wetu sisi, maisha yetu lazima ufe ukiwa kati ya miaka 50 mpaka 60, huwa hatuvuki. No, sema sitakufa bali nitaishi. Bwana Yesu asifiwe. Hey, anasema watu hawa wameibiwa. Kwa unakuta adui amekuiba kila ambacho Mungu alikusudia upate, adui akaiba, alafu anakuchezea. Uliwahi kuona mtu aliyetekwa? Mtu aliyetekwa anafungwa miguu, anafungwa mikono, anafungwa macho ili asione anakopelekwa. Huyo ni mtu aliyetekwa. Kwa hiyo anapofungwa vichwa na macho yake, anaenda kutumikishwa, anaenda kupokea mateso kwa yule mtu aliyemteka. Haleluya. Kwa tunaposema kwenye Biblia kwamba watu hawa wametekwa, watu hawa wametekwa, adui amekuchukua, amekufunga kwa kitambaa, amekufunga miguu, amekufunga minyororo mikono, anakutesa anavyotaka, kama watu wengine wote wanavyotekwa, wanavyoteseka. Lakini leo Biblia inasema hivi, leo
Hawa watu ambao wametekwa,
Mungu amekuja kuwaweka huru. Leo Mungu amekuja kuwafungua. Leo Mungu amekuja kuwaponya. Amekuja kuwatoa katika mitego ya adui. Bwana Yesu asifiwe. Anasema watu hao wamefungwa, wametekwa, wamewekwa magerezani. Ni kwa nini adui anakuweka gerezani? Adui anakuweka gerezani kwa sababu asipokuweka katika gereza lake, utamfahamu Kristo, utamjua Mungu, utaenda kanisani, utatoa sadaka, utaishi kwa unyenyekevu, utamheshimu Mungu, alafu yeye atakukosa na wewe utakuwa mtu wa Mungu. Kwa hiyo anachokifanya, anakufunga gerezani ili akutumikishe, Mungu akukose na ukose haki yako kwa sababu ya amekumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, kuna namna tofauti tofauti ambazo shetani anazitumia kumiliki watu wa Mungu. Shetani anazitumia kuumiza watu wa Mungu. Shetani anazitumia kuua vipawa ambavyo Mungu ameviweka kwa watu wake. Duniani Mungu hajawahi kuumba umaskini. Ni kwa nini wewe ni maskini? Ni kwa nini wewe huwezi kupiga hatua? Uliwahi kujiuliza anayejenga ghorofa ni nani? Na ni kwa nini? Na alimpa nini Mungu? Alizaliwa kama wewe, akakuwa kama wewe, akatembea kama wewe, na mwisho akawa na ufahamu, akajenga ghorofa. Lakini wewe hata nyumba ya tofali huna. Ni kwa nini? Si kwa sababu Mungu anataka uwe hivyo, ni kwa sababu umefungwa katika magereza ya adui. Hauna mlango wa kutokea ili ukaweze kufanya maendeleo. Adui amekamata fahamu, adui ameshikilia fahamu ili usipige hatua, ili usipige maendeleo. Halafu wewe unaona ni hali ya kawaida, unatoka na kuingia, lakini huoni kwamba shetani amenasa akili zako. Anasema watu hao wameibiwa na kutekwa, fichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye. Ujue kabisa, ukishakubali kuingia kwa adui, ukishakubali kuwa mawindo ya adui, hakuna namna ya kupata utambuzi wa kusema rudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukikubali kuingia katika mtego wa adui, Kwa sababu wewe mwenyewe ndiye ambao unakubali. Ukiambiwa soma neno, usomi. Njoo tuombe, ni dini mpya. Acha maovu, huachi. Badilika, hubadiliki. Shetani anasema huyu ni wa kwangu, ngoja nifungue gereza nimweke. Haleluya. Kwa hiyo tunatakiwa tusikilize yale ambayo Mungu anatuonya kupitia neno lake. Wengine wamewekewa mipaka, wamewekewa mipaka ya kipepo ya kwamba mwisho wake wa kufikiri ni hapa, hawezi kufikiri zaidi kwa sababu ana mipaka ya kipepo. Hii ni mipaka, amechora mstari kabisa, huyu hata huyu atavuka hapa atakuwa ni mtu wa magonjwa tu, akifika umri fulani ni wa kuugua tu. Una miaka 55 unalala chini kila siku, wewe ni hospitali kila siku. Mwingine ana miaka 90 anapanda mlima akiwa kama chuma. Haleluya! Hujiulizi ni kwa nini? Ni mwanadamu yule yule anaishi miaka ile ile, lakini adui amekufunga kwenye magereza. Nikwambie mtu wa Mungu, wewe ambao umelichagua jina la Yesu, wewe ambao umechagua kubadilika, wewe ambao unaisikia sauti na uko tayari kubadilika, nikutangazie kuwekwa huru kwa jina la Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasikiliza watu wake. Leo ni mwisho wa kuwa mateka katika familia, ukiamua kupokea. Mungu yuko kwa ajili ya kufungua katika mateka ambayo adui analeta kwako. Shetani amekufanya mawindo. Mawindo, unajua maana mawindo? Anaenda kuwinda. Kwa nini? Anataka apate kitoweo, apate chakula. Anaenda kuwinda kwa nini? Kwa sababu pengine huyo mnyama anayemwinda ni mharibifu, kwa hiyo anataka amfukuze. Sasa shetani anawinda watu wa Mungu. Ni kwa nini shetani anawinda watu wa Mungu? Anasema wamefanywa kuwa mawindo. Anawinda watu wa Mungu ili awafanye kuwa chakula chake. Na ndio maana watu wanaota wanakula nyama za watu usiku. Watu wanaota wanalala na mikitu ya ajabu. Watu wanaota wanafanyishwa kazi usiku. Ni kwa sababu shetani ameamua kukufanya kuwa mawindo yake. Shetani anakuwinda ili yeye akufanye anayotaka. Shetani anakuwinda kwa sababu wewe ni mharibifu wa kazi yake ambayo yeye anataka aifanye. Kwa hiyo unapoomba alafu ukiacha kuomba ukajichanganya kwake, anakuteka, anakuweka kwake. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mkristo mmoja, mtu mmoja aliyesimama kwenye imani, mtu mmoja aliyeikana dhambi, mtu mmoja aliyembeba Kristo ana uwezo wa kuharibu wachawi zaidi ya 1000 kwa neno moja tu, ya kwamba naachilia damu ya Yesu na kuharibu njia zenu. Haleluya! Neno hilo moja tu. Mchawi mmoja ambaye aliamua kuokoka na kumpa Yesu maisha, akawa anatoa ushuhuda, anasema tumeteseka sana na tunateseka kwa sababu kuna wakati tunapanga njia zetu za kwenda kufanya kazi usiku, tunaondoka vizuri, tunafika sehemu ambayo kuna mwombaji mmoja yaani anapita juu ya nyumba yako ili kwenda kufanya uharibifu. Anakuambia kuna nyumba tukipita juu hatuoni mahali pa kuelekea, tunarudishwa, tunarudi, tunaanza moja, tukifika pale tunaona giza, tunaanza moja, tukifika tunaona giza. Kwa nini? Ufalme wa Mungu umetawala lile eneo, wengo la Mungu imezunguka lile eneo, na ile nyumba kamwe haitakaa iwe mateka. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezi kuwa mateka kwa sababu hawawezi kushindwa na wachawi.
Maana yuko mtu mmoja aliyesimama, na kama hapa yuko mtu mmoja aliyesimama ambaye anasema nyumba yangu haitakuwa mateka, apige kelele kwa Bwana Yesu na makofi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema tukashindwa kupita, tunaweza tukahangaika usiku mzima mpaka inafika asubuhi tunarudi. Tukirudi kwa mkuu wetu, yani wao wana mkuu wao, tunapigwa sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu tumeshindwa kazi, na aliyetufanya tushindwe kazi ni mtu mmoja aliyekuwa anaomba. Anasema nyie hamjui tu mlivyo na nguvu kubwa, hamjui tu neno lenu moja mwakisema oh, tunasambaratisha kweli, ngome zote zetu za kichawi zinasambaratika, uchawi unaharibika, nguvu zinaondoka kwa ajili ya neno moja tu la mtu mmoja aliyemchagua Kristo. Amua leo kumchagua Kristo, vifungo vikafunguliwe, ngome za kichawi zikabomoke, njia yako ikawe huru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wapendwa katika Bwana, usikubali kufanywa mawindo ya adui. Usijichanganye. Nimesema kwa herufi kubwa, usijichanganye. Mungu hapendezwi na mtu mwenye njia mbili. Haleluya. Hapendezwi na mtu mwenye njia mbili. Anasema leo ni kanisani, kesho ni kwa mganga. Leo ni kanisani, kesho nitapasua chungu. Leo ni kanisani, kesho naweka damu kwenye masani. Leo ni kanisani, kesho namimina maziwa kwenye mawe. Mungu hakai na mtu kama huyo. Mtu kama huyo ndiye ambaye mchawi anamtafuta na anampata kirahisi sana, anamfunga kwenye gereza kwa sababu hana namna ya kutoka. Lakini nikwambie mtu wa Mungu, mtu aliyesimama hata ogopi vitisho. Mtu aliyesimama hawezi kuwa mawindo wa adui. Amua leo kusimama na kutii sauti ya Kristo na kuomba kwa bidii. Huwezi kuwa mawindo wa shetani. Neno la Mungu linakufungua wewe ambaye uko tayari. Neno la Mungu linakufungua na utakuwa mawindo. Kama alivyoshindwa kupita kwenye ile nyumba wale wachawi, ndivyo ambavyo nyumba yako inaenda kuwa moto wa miali. Shetani hataipita wala hataikosa, inaenda kuwa moto wa miali. Bwana Yesu asifiwe. Pe Yesu makofi. Biblia inasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Tunapozungumza habari ya mwivi, tunazungumza habari ya njia mojawapo anayetumia shetani kuwaharibu watu wa Mungu. Njia mojawapo anayetumia shetani kuwaumiza watu wa Mungu. Njia mojawapo anayetumia shetani kurudisha watu wa Mungu nyuma. Kwa mfano, ukiibiwa utumishi ulioko ndani yako, wewe shetani amekufanya hamna. Ukiibiwa mali ambazo Mungu ameweka kwenye mikono yako, shetani amekufanya hamna. Ukiibiwa vipawa vya watoto wako, shetani amekufanya hamna. Haleluya. Ukiibiwa imani yako, shetani amekufanya hamna. Kwa hiyo anasema huyu mwivi ambaye shetani anamtumia kama njia mojawapo ya kuwatesa watu wa Mungu, anasema haji bila sababu. Akija kwako ni ili aibe, aharibu, auwe. Ataua nafsi yako, ataua vipawa vyako, ataua uchumi wako, ataua maisha yako, ataharibu njia zako za kupata kipato, ataharibu maisha yako ya ndoa, yatakuwa ni ya maugomvi na mafarakano. Ataua imani yako. Utaona kanisa sio kitu, watumishi sio kitu, utaona ni vitu vya kuchezea tu, utaona ni vitu vya kawaida tu. Utasahau kwamba Biblia inasema ole wa mtu ambaye atasahau Atamnyoshia mdogo wangu kidole. Ni heri mtu huyo afungiwe jiwe la shingo akatupe baharini. Lakini utasahau, kwa kuwa adui amekuja kuharibu. Utadharau watumishi, utawadhihaki, utawatukana na utaacha kanisa na utamwacha Mungu. Kwa nini? Kwa kuwa shetani ameshakupata, amekuharibu, ameua nafsi yako, ameua fahamu zako, ameua akili zako, amekumaliza, amekuchezea, amemaliza. Lakini angalia Yesu anasema nini? Anasema ila mimi ninakuja ili wewe uwe na uzima, tena uwe na uzima. Haleluya! Unaona tofauti kati ya Yesu na shetani. Yesu anakuja ili uwe na uzima. Uzima anaozungumza ni uzima wa kila kitu. Haleluya! Tena anasema ili uwe nao tele, hakujaze, hajaze nafsi yako imani, ajaze nafsi yako neema ya ulinzi na akiba katika ulimwengu wa roho, ajaze vipawa vyako, ajaze kupata kipato katika biashara yako, ajaze uzima wa afya njema, ajaze uzima wa kiroho na wa kimwili, ajaze uzima wa milele, ili ukaketi pembeni mwa Bwana Yesu ukiimba na kushangilia. Anasema nimekuja ili uwe na uzima, tena uwe nao tele. Na leo Yesu amekuja kwako, amekuja mcheni, amekuja kuleta uzima, analeta uzima ili uwe na uzima tele. Pe Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Ukifungwa gerezani, unawekwa jela pamoja na jeshi la kukufanya usisogee. Watu wanawekewa jeshi. Ukienda magereza, kuna watu wamevaa nguo za tofauti na wanadamu wengine wanazovaa. Zile nguo zinatisha. Amewekewa jeshi aliyefungwa ndani, lile jeshi limtumikishe, lile jeshi limtese, lile jeshi limwamuru anachotakiwa kufanya. Na hata huku kwenye ulimwengu wa roho kuna jeshi. Haleluya. Kitabu cha Luka 8:30. Luka 8:30 anasema, Yesu akamuuliza, jina lako nani? Akasema, jina langu ni Jeshi, kwa sababu pepo wengi wamemwingia. Anaulizwa, jina lako nani? Anasema, jina langu ni Jeshi. Hayo mapepo yakishajipanga, akikaa kwako, akiingia pepo kwako ili akutumikishe, anaweka na wengine, anaita na wengine, wanakuwa wengi, wanakuwa jeshi. Wakiwa jeshi, kazi ya jeshi ni kupigana na wewe. Kazi ya jeshi ni kukutumikisha. Kazi ya jeshi ni kukuamuru fanya hiki na sio hiki. Kila anachotaka yeye, lile ni jeshi. Wewe uko moja. Nikwambie mtu wa Mungu, amua leo, maana wako malaika wa vita mbinguni ambalo ni jeshi linaloshinda majeshi yote ya kuzimu. Amua leo, Mungu akope hilo jeshi la malaika wakopigana usiku na mchana, wapigane, wakutetee na uvuke katika jina la Yesu. Pokea jeshi la mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema mimi ni jeshi, mimi ni jeshi, kwa kuwa tuko wengi huku ndani. Yaani shetani anakuingia, haitoshi, analeta na jeshi lake analiweka ndani yako ili usiweze kufanya chochote. Uangalieni kwa jinsi gani shetani alivyo mbaya. Mtu wa Mungu, neno hili linakuja kwako leo likusaidie kupona. Linakuja kwako leo likubadilishe. Linakuja kwako leo likukomboe. Linakuja kwako leo upokee jeshi la mbinguni, uondoe jeshi la mapepo na majini. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu ameleta neno hili leo. Siku hizi tunashuhudia kwa watu wengi, kuuawa. Vijana wanaua wazazi, wanasema tunataka mali.
Yaani kupata mali kwa mzazi sio kumwombea, kufanya kazi kwa bidii, ni kumuua ili uchukue yake. Hicho ndicho ambacho tumeanza kukishuhudia kwenye hiki kizazi. Hapo miezi iliyopita kadhaa hapo nyuma tulisikia mara Moshi, mara Arusha, mara wapi, mtoto kamuua mzazi kwa kuwa anataka mali. Tunashuhudia. Na hiyo ni nini? Hiyo ni roho ya adui inamvaa yule mtoto kwa kumtengenezea mipaka ya mauti yake. Maana Biblia inaniambia, oh, kijana atakaye ua atauawa. Kijana au mtoto anayemdharau mzazi au atakayempiga baba yake au mama yake sharti atauliwa. Haleluya. Sijui kama unaelewa kwamba wewe mzazi, na kuna wamama hapa, inawezekana hapa hawapo lakini huko duniani wapo ambao wakigombana na waume zao anachukua rungu na mtoto wake rungu, wanamchangia baba. Halo, mnamchangia baba, na mtoto na akili timamu hajui hawa wazazi wamegombania nini, hajui ni kwa nini wanagombana. Badala ya kukimbia waombee, anachukua rungu anampiga mzazi wake. Ukimpiga mzazi wako, mwisho wa siku mauti inapokufika, we mzazi usilie wala usidondoshe chozi, maana ulisababisha mauti ya mtoto wako kwa kuruhusu apige mzazi. Haleluya. Na hiyo ni roho na ni kifungo cha adui anachokileta kwa watu wa Mungu. Kitabu cha Kutoka 21:15 anazungumza hayo maneno, anasema ampigae baba yake au mama yake sharti atauliwa. Ampigae baba yake au mama yake sharti atauliwa. Kwa hiyo ukiona ameuliwa, aidha kwa kuchinjwa, kwa kupigwa risasi, kwa kuchomwa kisu, kwa kupigwa jiwe, kwa kufanywa chochote, hurudi nyuma uangalie alikuwa anafanya nini kwenye tabia yake. Atakayempiga baba yake au mama yake sharti atauliwa. Hivyo ndivyo Biblia inaniambia. Kwa hiyo kupiga si lazima uchukue rungu ndio useme umepiga. Maneno yanapiga. Halo. Maana Biblia inaniambia mimi katika kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa 3 mstari ule wa 15 ya kwa kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji, na kila muuaji hana uzima wa milele. Je, maneno ya dharau, maneno ya kiburi, maneno ya chuki, maneno ya kudhalilisha kwa wazazi ni kitu gani? Kwa hiyo tunapozungumza habari ya kupiga, wazazi mkawafundishe watoto wenu kuishi kwa adabu na heshima na kila aliye mzazi. Na mzazi ni yupi? Ni kila mtu mwenye umri wa kuwa mzazi wako, sio yule aliyekutoa tumboni tu. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siku hizi watoto wanafanya mambo ya ajabu. Baba analala na mtoto wake, anko analala na mtoto wa mjomba wake, wa shangazi yake, wa dada yake. Watu hawaoni shida. Biblia imeweka wazi kabisa, we usione uchi wa mzazi, lakini watu wanaenda kufanya vituko vya ajabu kwa sababu maadili yameporomoka. Wazazi hawana taimu na watoto, wazazi wamefungwa, vifungo vimewafunga fahamu, watoto wanaenda wanavyotaka, wazazi wanaridhika. Leo naisikia sauti hii, Mungu anataka akufungue ili utoke hapo, fahamu zako zifunguke ili uweze kujua ufanye nini kwa huyo mtoto. Pokea hilo kwa jina la Yesu. Haleluya. Mtoto anachukua maneno na fimbo, anamtishia mama yake, anaona amekuwa. Vijana mlioko hapa, Biblia inasema utauliwa. Kwa usishangae vijana kufa ovyo. Unasikia alikuwa chuo kikuu amechomwa kisu amekufa. Unaona ni kitu cha kawaida.
Ameuliwa, sijui kafanywa nini. No, ni vifungo ambavyo adui anaviachilia ili watu wa Mungu wapite kwenye mateso na kuomboleza, ili watu wa Mungu wapite kwenye kulia, ili watu wa Mungu wakose njia ya kuenenda mbele za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wameshindwa kutii sauti ya Kristo.